Michael, kwema huko utokako?
Sio kwema kabisa. Leo uvumilivu ulinishinda mamangu. Nitaka kumpiga mawe yule mzee nani, mzee Sanga sijui yule pale.
We mtoto.
Hivi ni kwa nini nakutana na haya mambo? Misukosuko mingi ambayo sielewi. Kama siku ile niliyokabwa, sikujua nimekabwaje kabwaje na tatizo ni nini. Maisha yenyewe haya ni magumu, bado tunaenda kupambana na vitu ambavyo vieleweki. Hello? Halo? Utakuwa mtandao unasumbua. Hapa sina salio wala SMS. Ngoja, atapiga tena. Salama tu mke wangu. Wewe je? Sijisikii kula kitu chochote kwa sasa. Vipi, unarudi lini? Nimekumisi sana. Subiri kama dakika moja mke wangu. Unipigie tena. Karibu cha usiku.
Asante sana. Vipi hali yako?
Salama tu. Mke wangu amesafiri kidogo. Atarudi baada ya wiki moja. Bila shaka umekuja ili akusuke.
Hapana, sijaja kwa ajili yake. Nimekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu? Karibu. Kuna nini humo ndani?
Chakula.
Chakula? Nani amekuagiza?
Nimepika mwenyewe, chukua ule.
Hapana cha usiku. Siwezi chukua chakula chako. Alafu unavyonifanyia unanikosea sana. Unajua kabisa nina mke wangu. Sipendi cha usiku. Chukua tipoti lako, ondoka.
Kwa hiyo umekataa kula chakula changu. Sasa chagua moja, kukimwaga au kula.
Cha usiku, sitaki nikukosee heshima. Naomba uchukue chakula chako na uondoke. Cha usiku. Cha usiku. Ah! Aha. Sasa na unipati. Kama ni mitego yako hapa imegonga mwamba. Na kwa taarifa yako, hiki chakula siri. Na kwambia nakufuata huko kwa ambako ulipo.
Yapo mengi yamefichwa kama siri, yapo mengi yanaonekana dhahiri. Ilo kijifanya kuropoka, ujue lolote litakupata. Dunia ina mengi na watu wana siri zao huko. Cha usiku na babu yake mtaani wanawaogopa. Popote akionekana mzee Sanga, watu wanajua kazi tuna.
Shikamoo baba cha usiku.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mbona naona kama una wasiwasi?
Hapana, sina wasiwasi.
Mwambie yule rafiki yako asipende kunifuatilia mimi. Bado nanuka maziwa ya mama yake.
Haya, nenda.
Domo liponza kichwa na mambo yakawa shakara bagara. Kilo nachokiona macho ni so lazima kusema.
James, James, hizo hasira zako hazina faida kwenye maisha yako.
Wewe ni nani? Na mbona huonekani? Na kwa nini nikiwa na hasira ninapotaka kufanya maamuzi magumu huwa unajitokeza kwa sauti na sio kwa sura?
Mimi niko mbele yako, huwezi kuniona mapema. Geuka na urudi nyumbani haraka James. Geuka na uende nyumbani haraka James. James.
Yapo mengi yamefichwa kama siri, yapo mengi yanaonekana dhahiri. Ilo kijifanya kuropoka, ujue lolote litakupata. Dunia ina mengi na watu wana siri zao huko. Cha usiku na babu yake mtaani wanawaogopa, popote akionekana mzee Sanga, watu wanajua kazi
We Jovi, Jovi.
Shoga yangu, kulikoni?
tunayo. Popote akionekana cha usiku, watu wanajua kazi tunayo.
Mbona kugonga mlango hivi unaniweka roho juu juu nikahisi kausha damu. Haya, umekimbizwa na mbwa.
Shogangu, bora tuengua kukimbiza na umbwa. Nilikutana nayo kwa mazito shogangu.
Mazito? Yapi haya?
Simkutana na mzee Sanga?
Haya, kasemeje shoga yangu?
We, nasema nikwambie hivi, mambo ya kumfuatilia yeye hataki. Alafu ile ndoto niliyosimulia siku ile, mimi nahisi ndani yake mna ukweli. Mbona ni yani hata sielewi, yani sielewi. Au kuna mtu ulimsimulia?
Hapana shoga yangu. Hakuna mtu niliyemsimulia. Natoka siku ile sijatoka kwenda popote, niko tu hapa nyumbani.
Sasa amejuaje yote?
Mimi hata sielewi.
Shoga yangu ndio hivyo. Mimi hapa mtu kwambiane haya basi mimi naenda. Si umenielewa?
Kusema kweli, hofu imetanda, naishi kwa kuogopa, sielewi hata nifanyeje.
Ndio hivyo, bye.
Watu naoshindana nao hata tufanani.
Yeah. Nilitoka mkoani mwendo kasi, nikakimbilia da, nikajua nikifika da fulu mitikasi, na kumbe maisha hayana bahati, kila jambo na sababu, kila hatua do I believe.
Wengi na watu wana siri zao huko. Cha usiku na babu yake mtaani wanawaogopa. Popote akionekana mzee Sanga, watu wanajua kazi tunayo. Popote akionekana cha usiku, watu wanajua kazi tunayo. Oh, lo, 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 lo.
Dada Chausiku, mbona unalia? Chozi kabisa hii. Au babu kakudunda? Jindire taa. Kilimo. Kumbe ndo huyo anayekufanya unakosa furaha. Afu mtu mwenyewe hata sio handsome. Ndo huyo anayekuchanganya.
Kweli hofu imetanda, naishi kwa kuogopa, sielewi hata nifanyeje. Watu naoshindana nao hata tufanani wala tulingani, kwa kung'ang'ania haki ya kaka yangu
Unaenda wapi Meja?
Naenda kusafisha kaburi.
alopotea.
Kaka, mimi nakujua vizuri sana wewe. Ni mgomvi mzuri tu. Kwa hiyo usiniambie unasafisha kaburi, unaenda kwa mzee Sanga. Huko mimi nilikotoka nimekutana naye.
Dada Chausiku, nimfanye nini huyu?
Kaka, Mfanye vyovyote vile unavyoweza, maana ananitesa.
Anakutesa. Kili kilili maokoto. Haina shida.
Kweli hofu imetanda, naishi kwa kuogopa, sielewi.
James, mbona tunatiana presha ndugu yangu, shida nini? Maana siku ile ulionekana kama unakabwa hivi, alafu ukaondoka bila kuniambia chochote ndugu yangu. Leo tena unakuja mbio mbio, shida nini?
Kuna kitu kinaendelea hapa.
Kitu? Kitu gani?
Acha tu rafiki yangu. Acha. Acha tu. Kalete maji ninywe. Kalete maji ninywe.
Sawa.
Domo liponza kichwa na mambo yakawa shakara bagara. Kilo nachokiona macho ni sio lazima kusema. Ola, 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 ola.
Nishakuelekeza kwa hizo mada za mzee Sanga, sijui mzee Sanga mtamwandafia nyie, ila sio mimi hapa. Sijui kama ni mchawi, sijui kama amefanyaje fanyaje, hiyo ni kwenu nyie ndo ambao mtamwandafia. Kashantenda yule mzee. Afu sitaki nisikie sikie sijui hiyo mzee Sanga inanirudia rudia kichwani, si mind. Afu chingine wewe usiwazie. Naenda kusafisha kaburi la blaza. Acha hivi.
Kaka, mimi nilikuwa nakukumbusha tu. Pia nilikuwa nakupatia ushauri. Kama unaona anakufaa, unaweza ukachukua. Kama hakufai, achana nayo. Hivi huyu kaka ana shida gani? Yaani majanga kila siku yeye anaona kwake ni kawaida tu. Anachokitafuta atakipata.
Kiriri kiriri maokoto. Hapa sio pa kukaa.